Mungu ameniongelesha kitu na hiyo kitu ndio nataka nikuambie. Fungua kitabu cha Samueli, Second Samuel. Nimepigana na nguvu nyingi za uchawi tangu jana, nikienda crusade, nikitoka, hata leo nikikuja hapa kanisani. Kumekuwa na nguvu za uchawi na nimeziona kutoka jana. Hata jana wakati tumekuwa pale kwa mkutano, niliona mambo fulani sio ya kawaida. Leo tena nikiwa kwa ofisi, kila kitu nimegundua ni kuna watu wamekasirika, lakini hasira yao ni raha yetu in Jesus name. Kuna watu wamesikia mbaya kabisa kwa ile kazi ambaye tumefanya na wameapa, lakini kwa damu ya Yesu tumewashinda. Hii asubuhi walikuwa wametuma hata jeshi lao hapa, usiku yote hawakulala, they were here, lakini kwa imani tumewashinda in Jesus name. Kumekuwa na hep hep na mambo mengi hapa na pale, na shida tu ni moja: kwa nini unashambulia wachawi na waganga? Wanasema ati sisi tuko kazi yetu, wewe fanya yako. Hakuna kitu kama hiyo. Witches must die in Jesus name. Hakuna kusema ati sisi tuko tu kwa kazi yetu, kazi yao gani? Ya kuroga watu? Hatukubali hiyo. Ambia mwenzako operation inaendelea. Kumekuwa na vita, kumekuwa na maneno, wametuma mpaka watu waniface life. Sasa tumewekeana masiku. Hata leo ukienda kwa mganga ama mchawi akusaidie, itafika mahali hiyo uchawi ita expire. Sikudanganya, anaweza kufanya kitu, kimwambia hii mkono inauma, apeleke kwa mguu. Atoi shetani, atoangi shetani, anatulizanga. Sisi tunatoanga mashetani inaenda. Yesu anatoa mashetani inaenda kabisa kwa jina la Yesu. Unaweza enda kwa mganga akutengenezee boma, atatengeneza, lakini utakuwa mtumwa ya mganga, maana baada ya muda hiyo uchawi ita expire. Uchawi huwa ina expire. Ukipata bibi kupitia uchawi, siku ile itaisha, bibi ataenda. Lakini Yesu akikupa bibi, hata wakati wa mateso na machozi, huyo bibi atakaa. Sababu kuna kuanga na wakati wa shida na tabu hata katika ndoa, na kupitia hizo changamoto mtu hukuja akakomaa katika maisha. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie maisha si rahisi. Mwambie jifunze kuvumilia na Mungu atakusaidia. Don't quit. Don't give up. Lakini nakuja na ujumbe kutoka kwa Mungu. Na unaenda kuona ishara. Leo watu wengi watapona hapa. Leo watu wengi watapata kazi. Leo watu wengi, hata wengine wanatafutwa tu saa hii, saa hii, saa hii. Tukiwa hapa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, it shall happen. Itatendeka. Mungu anaenda kuonekania. Unaenda kuona ushindi wa Bwana. Unaenda kuona baraka ya Bwana. Unaenda kuona amani ya Mungu as from this day. Wacha tusome neno. 9. Daudi akauliza, is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, Are you Ziba, your servant? He replied. The king asked, Is there no one still left Of the house of Saul to whom I can show God's kindness? Ziba answered the king, "There's still a son of Jonathan. He is crippled in both feet." "Where is he?" the king asked Ziba. He answered, "He is in the house of Machir, son of Ammiel, in Lo-debar." So King David had him brought from Lo-debar, from the house of Machir, son of Ammiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth, your servant." He replied, "Don't be afraid." Angalia mwenzako mwambie, "Don't be afraid." David said to him, "For I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Tuombe. Nakushukuru Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, bahari na kila kitu kilichomo. Leo naileta ibada hii mikononi mwako. Na wabarikisha pia watazamaji wangu pale Pendo TV na sehemu zote za ulimwengu wanaotutazama kwa YouTube na kila mahali. Na wabarikisha katika jina la Yesu. Tunapoingia katika hii ibada, naomba neema, naomba ushindi, naomba kibali in Jesus name. Kuna maneno hapa. Mtu ambaye baba yake alikufa kwa jina lake Mefiboshe. Baba yake aliuawa katika vita. Mefiboshe alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Mfanyakazi wakati vita zilikuwa zimechacha, akakimbia na mtoto huyu Mefiboshe kumwokoa katika vita. Maana wakati ule ilikuwa ni mfalme akiuawa, watoto wake wote na wale wote walio urithi wa ufalme wanauawa. Watoto wote walikuwa wanauawa, lakini mfanyikazi akakimbia na Mefiboshe. Alipokimbia na Mefiboshe, akiwa njiani akaanguka. Alipoanguka Mefiboshe akiwa ni kitoto, miguu zake zote mbili zikavunjika. Mfanyikazi akaenda akaishi katika nchi ya mbali pamoja na Mefiboshe, wakajificha kule. Mtoto ambaye alikuwa ni katika nyumba ya kifalme, mtoto ambaye alikuwa kwa mfalme, akaanza kuteseka, anaishi kiwete bila miguu zote mbili. Maisha yake ikawa ni machungu, maisha yake ikawa ni mateso. Akavumilia kuishi vile, lakini siku moja ilifika, baada ya miaka mingi, baada ya muda mrefu, Biblia inasema Daudi akamkumbuka Yonathani, akasema, je, kuna mtu yeyote katika nyumba ya Sauli aliyebaki hai ili nimuonyeshe mema? Biblia inasema kukasemekana yupo Mefiboshe. Mefiboshe akaenda akachukuliwa, akaletwa mbele za Daudi. Alipofika alikuwa ni wasiwasi na uoga, maana alijua kama ulikuwa umesalia katika nyumba ya mfalme ulikuwa ni uuawe. The Bible says alipokuja mbele ya Daudi, Daudi akamtia moyo, akamwambia Mefiboshe, usiogope. Angalia mwenzako mwambie usiogope. Ujumbe wangu siku ya leo ni the Lord shall remember the remnant. Mungu atawakumbuka waliosalia. Huenda ikawa siku ya leo stori yako ni kama ya Mefiboshe, umesahaulika. Huenda kuna siku ulikuwa na kazi nzuri ya pesa, leo umesahaulika. Huenda kuna siku ulikuwa na ndoa, leo huna ndoa. Huenda ikawa hata umebaki mjane. Huenda ikawa kuna siku ulikuwa na biashara, leo biashara ile imekwisha. Nimeleta habari njema, there is a God of the remnant. Mefiboshe alikuwa na kilio. You can imagine a life of a young man, ama maisha ya mtu ambaye hana miguu. Unaweza kuimagine anakula chakula kipi, anapitia mambo mapi katika maisha. Huenda historia yako ama situation The remnant. There is a God of the remnant. Mungu hata mwenye ameachwa na mwanaume akaenda akapotea, there is a God who still remembers you. And I am here to say today God is going to remember you. Mungu ndiye mfalme wetu siku ya leo. Yesu ndiye Daudi wa siku ya leo ambaye atakumbuka mtu. Naweza kulinganisha habari hii na hadithi hii na mtu mmoja ambaye alikuwa ni watchman kwa Biblia, jina lake lilikuwa Mordekai. Biblia inasema kuna siku moja Mordekai alitenda tendo kwa ajili ya mfalme. Kuna watu walikuwa wamepanga kumuua mfalme, lakini Nebukadneza yule Mordekai akaamua hata jinajisi na wale watu. The Bible says akaenda akatoa ile siri kwa mfalme, kwa nyumba ya mfalme, na mfalme hakuuawa, aliokolewa. Na alipookolewa, Biblia inasema alisahaulika. Naona mtu hapa anaweza kuwa ametendea watu mazuri, lakini wamemsahau. Huenda ikawa they have fought you. Huenda ikawa kuna mtu ulisaidia akapata kazi, leo amekusahau. Huenda ikawa kuna mtoto ulisomesha, leo masomo yale yameisha. Huenda ikawa kuna mtu ulimlipia gharama fulani, leo amekusahau. Mwingine anaweza kuwa hata alikutana na bwana yake akiwa na madudu kwa miguu, akavumilia wale wadudu, lakini mzee yule amefanikiwa, leo amemsahau mama. Nasema hivi, kuna Mungu anakukumbuka. Nasema hivi, there is a God of the remnant. Mordekai akasahaulika, kazi yote aliyefanya. In fact, sio tu kusahaulika, kukatokea mtu kwa jina Haman akapanga kumuua Mordekai, akapanga mwangamize Mordekai, akapanga mumalize. Kuna watu hapa, hata wale wananisikiliza leo hii, watu wamewatendea mema, lakini wale watu mliotendea mema wanapanga tena kuangamiza. Nasema kuna Mungu anakukumbuka wewe. Kwa nini basi neno la Mungu likasema hakuna silaha iliyoundwa kinyume chetu itakayofaulu? Ni kwa sababu unaweza tendea watu mazuri, lakini wakakupangia mabaya. Hata Yesu alitenda mema, lakini Wayahudi wakapanga kumuua na kumwangamiza, lakini Mungu alikuwa anamkumbuka Yesu. Hata walipomzika, Mungu alikumbuka Yesu amezikwa, na akatuma malaika akamtoa kaburini, Yesu akafufuka tena. Nasema hivi, there is a God of the remnant. While Haman was planning to destroy Mordecai, the Bible says, usiku ule mfalme hakulala. I now prophesy in the name of Jesus. Watu wote wanaokupangia mabaya, usiku wa leo Mungu atasababisha watu wengine wasilale. Katika jina la Yesu, niko hapa kutabiria sasa. Kama kuna watu ulitendea mema wakasahau wamepotea, kama vile Biblia inasema hata Yusufu akiwa kwenye gereza aliwasaidia watu ndani ya gereza, watu hawa akawasaidia, mmoja akauawa, mmoja akapona. Lakini alipotoka ndani ya gereza, Biblia inasema mtu huyo hakumkumbuka tena Yusufu. Lakini ilifika wakati Mungu alimkumbuka Yusufu. Hata kama Yusufu alimuokoa, Mungu alisababisha mfalme akaota ndoto. I am here to declare, lazima utakumbukwa leo katika jina la Yesu. The Lord shall remember your life. The Lord shall remember your labor. The Lord shall remember your family. The Lord shall remember your struggle. Wakiwa wanapanga kumuua, Mungu akafanya jamaa asilale, alipenduka kitanda usiku yote. I now declare, mtu yeyote anayekupangia mabaya atapenduka usiku yote kwa kitanda. Alipenduka usiku yote mpaka akaamuka akasoma kitabu cha kumbukumbu, akakumbuka kuna mtu alifanya mema. Mungu ananiambia hivi, anakukumbuka. Watu wanaweza kuwa wamekusahau. Huwezi kuna wimbo inaimbanga hivyo. Hebu wekako hivi. Hawezi. Kuna kitu kama hiyo. Inua mkono hivi. Sema, Bwana nikumbuke.
Kuanzia leo. Wanaweza kuwa wamenitupa, haujanitupa. Mama anaweza kunitupa, wewe hujanitupa. Weka mkono chini. Biblia inasema hata mama anyonyeshaye mtoto anaweza kumwacha. Mungu hawezi kukuacha. Umepitia katika hali nzito kama ya Meshaki, Shadraka, Abednego. Huenda mke wako ameenda na amekusahau sababu kazi iliisha. Kazi ilipopotea, bibi alienda. Sasa unang'ang'ana na maisha, unashindwa utafanya nini? Mungu anakukumbuka. Huenda ikawa Bwana amekuacha, umeenda, wewe unang'ang'ana na maisha, hata hajui unakulaje, unafanyaje, unaishije. Nasema Mungu anakukumbuka. Maybe Bwana alikufa. Sasa hii unang'ang'ana hata unashindwa utakimbia ujitupe kwa maji ama utafanya nini? Nasema hivi, Mungu anakukumbuka sasa. Huenda ikawa ni mtoto ulisomesha na mtoto amepotea nyumbani, ameenda kabisa. Mtoto mwenye umemsaidia, umejaribu hakuna, na ako na pesa. Kuna wale hawana, lakini huyu naongea nazo za kusaidia, amepotea. Penye hapo saa hii Mungu anatenda ishara. I say right now in Jesus name. Mtu yeyote uliye katika hii kanisa na umeachwa, hata yule ambaye ananitazama kwenye runinga, Mungu anakukumbuka. Bwana anakukumbuka sasa. Mungu anakukumbuka. Mungu anakumbuka hali yako. Mungu anakumbuka boma yako. Mungu anakumbuka maisha yako. Mungu anakumbuka ndoa yako. Mungu anakumbuka shida zenye umepitia, tabu zenye umepata, ukikula ugali na maji na chumvi tu, shida zenye umepata na watoto kwa hiyo nyumba. I see the Lord remembering you. Nakuambia hata kama ni bwana yako ako Nairobi leo hana amani, katika jina la Yesu. Popote alipo, mtu yeyote aliye na baraka zako, mahali popote alipo duniani, I declare saa hii kwa jina la Yesu, hana uzuri, hana uzuri wowote. Maana Bwana anakukumbuka na Mungu atasababisha watu wakutafute, wakuletee baraka zako kwa jina la Yesu. Maana ninajua baraka zako ziko na watu, baraka zako zina watu, binadamu wana baraka zako. Na kama walikufunga mahali walikufungia, tunawatuma huko saa hii. Kama hawaendi, sisi tunaenda wenyewe, tunaenda wenyewe mpaka hapo. You have to be delivered in Jesus' name. Your life must be set free. Dada yangu, hata wewe naona Mungu akikukumbuka wewe. Naona usiku wa leo kuna jambo zuri linakuja kwako. The Lord shall remember your life, my brother. Mateso na kilio chako leo kimefika mbele ya kiti cha enzi. Kuna Mungu wa waliosalia. Mungu anakukumbuka mama, unakumbukwa na baba. Nyasaye akuitulise. Boma yako imekumbukwa na Bwana. Nyasaye itulise ni boma liolio. Hey, kuna mambo mengi nimeona kwa boma yako. Upande wa watoto wewe pia umesukumiwa na maroho, kuna roho za vita. Visirani tu. Yaani visirani vya isule wowo. Vita vya isulayo. Mirembe yote. Lakini Nyasaye ukuitulise. Mama mbola Nyasaye ukuitulise. Khula nunondo lola tsingulu tsa Nyasaye. Iboma lyolyo Nyasaye alachendayo. Malaika atsetsayo, Gabrieli atsayo wene. Malaika muleyi, malaika mzuri wa Mungu anaenda kwako leo. Na kila uchawi yenye iko kwako inakufa kwa jina la Yesu. Kila roho watu wamesukumwa kwa hiyo boma hata wakufe kwa ajali. Bado basukumwa bakutsekhale mu accident, lakini Nyasaye ukumire. Matimoni yako kakumire mulire la Yesu, na utaona ushindi wa Bwana. Kila mtu inua mkono, sema Bwana anaweza. Angalia mwenzako, mwambie Mungu anakukumbuka. Mwambie God is God of the remnant. Mwambie Mungu ni Mungu wa walioachwa. Mwambie leo unakumbukwa na Bwana. Mwambie Mungu anakusaidia. Mwambie Mungu anakutetea. Mwambie Mungu anakupigania. Mwambie Mungu anakufungulia njia. Watu wa Mungu, leo ni sikukuu. Naona watu wakifunguliwa hapa. Sielewi mbona naona watu wengi sana. Naona mtu hapa kwa jina Priska. Kuja Priska. Naona Mungu akikukumbuka. I see God. Kuna hali fulani katika maisha yako ambaye ni ya machungu. Kuna mtu anakutaka kwa lazima na anakufanyia kitu inaitwa manipulation. Yaani, unajua, for example, hii naye ni kitu ngumu. Unaona? Kwa mfano, hii ni kampuni na hii kampuni kuna director. Sasa huyo director anaweza kutaka wewe umeandikwa kwa akili za na masomo yako, lakini yeye akutake by force, alafu aanze kukumanipulate. Hiyo ni pepo, hiyo ni shetani. Sema riswa, sema riswa, sema riswa. Ona, usiwahi kubali umepewa kazi mahali alafu huyo mtu akutake by force ati ndiye akumaintain kwa kazi. Kazi inapeanangwa na Mungu, na baraka za Mungu haziongezi machozi. Amen. Priska, wewe Mungu amekukumbuka leo kwa jina la nani? Nakwambia ukweli, the Lord has remembered you. Hatuwezi kubali hiyo. Shetani ni mwongo. Sitakubali unyanyaswe wewe, sitakubali unyanyaswe wewe. Mimi nauliza, kama mtu unafanya kazi kwa laboratory, utaendaje kulimia maua? How can you do that? Utaendaje kulimia maua? Hiyo roho I break it in Jesus name. Unaona hiyo roho ya kunyanyaswa sio kwa hii kanisa. Bila wewe umejisalamisha kwa hii ministry, hautahangaika. Hiyo spirit yenye wanakufanyia hiyo nimeizima in Jesus name. Baba, natuma malaika hapo mhukumu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Natuma malaika pale mhukumu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na nimefungua huyu binti kutoka leo. Roho hii ya manipulation nimeikataa. Na Mungu amekukumbuka wewe. Wewe ndio umehubiriwa leo. Mungu amekukumbuka. Na laini zako zinakumbukwa na Bwana. It is true. The Lord has remembered you. I set you free in Jesus name. Uko na muujiza kutoka saa hii, maisha yako imebadilika. Kilio chako kimefika mwisho katika jina la Yesu. Nani? Hasani. Kuanzia leo nimekufungua kwa midomo na maroho za watu wenye uliolewa ndani. Bindu bishieno byabo, binanyenzo byabo, madimoni kabo, butaka bwabo, nimekutoa ndani. Dada yangu, wewe nimekuombea nyota ya pesa na mali. Roho ya frustration katika maisha imekufuata kwa muda mrefu, nimekuondolea. Mami, nimekuponya na pia nimeponya boma yako kwa jina la Yesu. Shida zako zimeisha dada yako. Amini na utaona Mungu. Nimekuweka huru kutokana na hiyo roho in Jesus name. Mama wewe simama, wewe bado nakuombea. Nyinyi endeni. You are free. Kuja mama wewe, inua mikono hii. Nimekuweka huru katika jina la Yesu. Enda kwa amani.
Yesu yashinda. Omusalaba, Yesu yashinda. Yesu yashinda. Omusalaba, Yesu yashinda. Omusalaba, Yesu yalwana. Omusalaba, Yesu yashinda.
Yesu